Mwanaume aliyenipigia simu anatamani nimuongeleshe mambo ya ndoa. Njoo. Ako wapi? You. Haya. Mama yuko hapo? Ha? Yuko hapa ndani? Haya. Funga mlango mtu asitoke. Anaitwa nani?
Anaitwa Pamela Opiyo.
Ha?
Pamela Opiyo.
Pamela pia asifiwe Yesu. Ako wapi? Pamela njoo huku. Okay, wewe njoo. Njoo huku. Damu ya Yesu. Ulikuja na mzee ama ulikuja kivyako? Ha? Okay. Nani wako huyu? Not you. Ulipiga simu? Kuhusu nini?
Kuhusu ndoa, juu kuna vile mamangu hataki bibi yangu nyumbani, anamtusi eti
Ni bahati yako tuongee. Mama, mbona hutaki ndoa ya huyu?
Sitaki yeye.
Ha?
Sitaki yeye.
Hutaki huyo binti? Umtaki?
Naenda nyumba yangu nachukua vitu yangu.
Ha?
Naenda nyumba yangu nachukua vitu yangu.
Anaenda kwa nyumba yako anachukua vitu vyako. Sasa mke wa kijana wako akichukua vitu vyako ni makosa gani?
Ni makosa.
Makosa gani? Wewe unaweza na kwa nyumba yake na ukachukua uji ukakunywa?
Ukikuja jioni hakuna kitu.
Hakuna sauti kwa hii mic. Ikifika jioni hakuna kitu.
Kitu ndani ya imeisha yote.
Na ni mkaza mwana, ni mke wa kijana wako. Si ufurahie? Wengine wanatamani kijana wao aoe angalau wakule kwao. Wewe uko na mke wa kijana wako anayekula kwako na unakasirika hata ikifika jioni kila kitu kimeisha. Ni mfukuze aende kwao?
Hapana.
Si umtaki? Si umtaki. Baba simama, hataki mke wako.
amtaki kabisa, hata kumsalimia amsalimii.
Amtaki. Anamuita mchawi. Uko na bwanako?
Hakuna.
Ha?
Hakuna.
Alikufa kitambo.
Kitambo.
Una vijana wangapi?
5.
Watano. Hawa wengine unawapenda na wake zao?
Hakuna.
Hawana. Unapenda wake zao
Wake sawa, lakini wengine wamepotea.
kwa sababu wewe,
Hapana.
kwa sababu ya nani?
Sijui.
Kama uko na vijana sita, wengine wake zao wamepotea, huyu ameleta mke wako yuko nyumbani anakupenda, si upende kwa sababu ya chakula tu kwa nyumba yako? Mama, ni hasara usipozaa na umetengeneza viti kwa nyumba na ukatandaza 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 ukatandika viti vizuri sana, jioni hakuna hata inaitwaje, cushion imeanguka, kitambara imetoka, because hakuna mtoto wa kucheza kwa hizo cushions. Ni huzuni. Wamama wengine, niliona mama mwingine analia machozi, anasema Mungu, si ungenipa hata mtoto mmoja acheze hizi cushions zangu zichafuke nioshe. Anatandika mpaka wiki moja ndiye atoe. Unapata hizi panya ndio zilitembea, lakini hakuna mtoto anaruka kwa cushion. Heri uko na mkaza mwana ambaye hajachomoka kwenda kwao, ako kwako na kijana wako, anaenda kwa nyumba yako na anakula, inakuuma, unakasirika. Huyu akiishi bila mke atakuwa ovyo na uoni hasara.
Ameshaenda?
Bado hiyo siku nilikupigia, nilienda kazi, kurudi nyumbani nikampata yuko ametoka na watoi. Sasa kufika,
Ameenda? Ameenda?
Hiyo siku nilirudi, ile siku nilikupigia, nilienda kazi, kurudi nyumbani kitu kama saa 12 hivi sikumpata, nilipata mlango akifunga. Sasa kuzurura kuzurura kumwangalia ameenda wapi, ama ameenda kwa soko. Sikumuona, ama hakuna watu nyumbani. Mamangu amehama, hata amehamia huyu, anasema eti amemwachia, ametuachia boma. Sasa mimi ndio nimebaki na bibi yangu nyumbani na watoto. Naye ameacha boma, hata kukuja kwa hiyo nyumba kuji.
Nani ameacha boma?
Mamangu huyu ameacha.
Huyu. Ndugu zako wengine wako hapa?
Wako ndoa wawili wako hapa twins.
Hawa.
Wako hapa.
Hawa.
Ni hao.
Muliama na mama?
Hapana.
Ha?
Hapana.
Wewe hutaniongelesha. Baba, muliama na mama?
Hapana.
Mbona nyinyi hamkuhama?
Tuko tunafanya.
Munasikia raha mama akitoka kwa boma?
Nimeshasikia.
Munasikia raha?
Hapana.
Na amehama kwa boma?
Sisikira. Hapana.
Mama amehama kwa boma?
Hata kulala alali kwa nyumba, analala hoteli, analala hoteli center. Sasa anatuaibisha watu wanasema mamangu amepotea, hata kukuja kwa nyumba, hata kupanda pandi, si mimi ndio ninapanda, niko na watoto. Sisi nikakosa kupanda juu niko na watoto wenye wanakula.
Baba, mama yako analala kwa hotel.
Eh.
Mbona halali kwa boma?
Sijui.
Ujui.
Eh.
Ndio hiyo. Ndio hiyo ndugu yako anasema mama ametoroka boma, anaishi kwa hotel kwa center. Nani anawapikia chakula?
Nani?
Nani anawapikia chakula?
Mimi?
Wewe.
Hapana, sister yangu.
Sister yako.
Eh.
Mama, hoteli unaishi na nani kwa hoteli jamani?
Nafanya biashara.
Biashara iko na wakati wa kufungwa, waenda wapi? Hata mimi nafanya huduma kama punda, kuna saa ikifika Pastor Gilaka yuko hapa. Niko na Pastor Jacqueline, tunaongea mambo yetu, sema amen. Wewe unapumzika saa ngapi? Asubuhi kwa hoteli, usiku kucha hotel, watoto hawakuoni, mke wa kijana wako hakuoni, kijana hakuoni, akisema umetoroka umemwachia boma, ni kweli. Si uchukue mtoto wako na umpende na mke wake. Hata kama hutaki mke wake, ni wako, ni wake. Mamangu aliitwa na Pastor Ezekiel aende Mombasa aone mchumba wa Pastor Gillak. Mamangu asikii lugha ya mke wangu, mke wangu asikii lugha ya mamangu. That is why tumezaa watoto ambao sijui ni lugha gani wanasema. Nasikia tu hii ya Kisii wanasema kidogo obe obe obe, hiyo tu ninasikia, lakini ile ya mama yao na yangu hakuna. Mama Rebeka akaona binti na Pastor Ezekiel akamuelezea kuhusu binti na mambo yake na maisha huyo binti. Ye kazi yake ni kuitika yes sir. Hakuna kupinga. Akaniuliza tutasema lugha gani? Nikasema mtasema hiyo lugha Yesu atawapatia, lakini nitamuoa. Anampenda. Aliyenishauri kwanza ninunue viti hapa Kisii, niweke kwa lori, nijaze nyumba ya mamangu nyumbani, ni huyo mwanamke. Manake tulienda nyumbani tukapata Pastor Ezekiel amejenga nyumba na kuna viti. Na ile siku Pastor Ezekiel ananipigia simu ananiambia, mimi usione niko na pesa kukuliko, angalia nyumbani, tafuta kitu ufanyie wazazi. Kumbe mke wangu alisikia. Tulipoenda nyumbani tukapata kuna viti. Tuliporudi Kisii akanambia, baba, tumeenda nyumbani, pastor ashajenga ile nyumba kubwa haina viti, jaza viti mapema haraka, chota baraka. Nikajaza viti kwa lori nikapeleka nyumbani. Nyumba ndio ile pale, hizo viti unazoona.
Nani atakusaidia kesho? Unajua? Hujui. Mke wa huyu nyanyangu Damaris alipochoka, ni mamangu Rebeka ndiye alimsaidia mpaka siku yake ya kukufa. Akatolewa kwake, akajengewa kwetu kwa hii boma. Hapo anakula na anashiba, na mimi nilikuwa nalipa mfanyekazi anayemtengeneza. Nyanya alichoka mpaka anaendea haja ndogo haja kubwa zote hapo kwa kitanda. Nikaajiri mtu, nikapita kwa Pastor Jacqueline. Mama akiitisha pesa anaitisha Pastor Jacqueline, Pastor Jacqueline analipa mamangu alipe mfanyekazi nyumbani. Ni mke wa kijana wake. Nani atakusaidia ukichoka? Nyosha mikono yako juu. Sema, Bwana Yesu, leo nibarikiwe, nifanikiwe, niwe na nyota, boma langu, watoto wangu, uzao wangu wabarikiwe. Sema amen. Mpe Yesu makofi mazuri. Tunza mke wa huyu, kesho utakula kwa kijiko. Hata kama hana sura, hata kama ni mlemavu, ye anapenda. Tunza. Wakati bwanako anakuoa, hao wote hawakuweko, hata huyu. Umenisikia? Na mtu angekwambia huyu simtaki, haungemwacha, because roho yako ilimpenda. Kilichounganishwa na Baba aliye juu, mwanadamu asitenganishe. Hizi ndoa ni roho zetu zinaingiliana. Mke wangu Pastor Jacqueline, kuna mwingine pia anasema huyo mwanamke simpendi, si ni kweli? Na huyo wako pia anasema sipendi. Because roho yangu na Pastor Jacqueline zimeungana pamoja zikapendana. Sasa hata kama umpendi, mimi nampenda. Huyo wako pia mimi labda simpendi, lakini wewe ndio unampenda. Sema amen.
Amen.
Ashapata mwenzake, roho yake inapenda, muachie. Naomba leo ubadilike. Uite mkaza mwana ambaye ni mke wake. Mketi chini, mwambie mwanangu, natamani tuishi kwa amani. Pika chakula tukule. Sitatoroka boma, mimi napenda bwanako na ninakupenda. Nyote ni watoto wangu, tuishi kwa amani. Mahali nimekosea nisamee, mahali umenikosea nimekusamee. Umekubali hiyo?
Ndio.
Kutoka ndani. Unaishi wapi?
Kabondo.
Kabondo. Usifanye mtoto wako roho yake ugue. Love sometimes is blind. Kila unachopenda yule mwenzako akiangalia asema, jamani, huyu mwanamke kwani ana akili kweli? Huyu ndio bwanake na huyu ndio wako. Kila anachopenda nikiona ninasema kama hana kitu, lakini anapenda. So love is blind. It has only light to the owner. Lakini wengine waelewi. Saidia huyu kijana wako ndoa yake ipone. What do you say about that?
Hakuna.
Hakuna.
Eh.
Mama afanye nini ili boma ikue sawa?
Aende nyumbani.
Ha? Aende nyumbani.
Eh.
Aende nyumbani.
Eh.
Mwambie mama anaenda nyumbani.
Mama aende nyumbani.
Mama aende nyumbani.
Arudi nyumbani.
Arudi nyumbani.
Eh.
Mama, rudi nyumbani, wewe ni mamangu. Hawa watu wote ni kama ndugu zangu.
Sawa.
Na hata mimi najiunga na wao kama ndugu zangu. Ninasema mama yetu arudi wapi? Home. Ukilala Hoteli tena, sura yangu itakusumbua saa 8 usiku. Wakati hao watu watatawanyika, wataenda kivyao, utalia. Mama anatengeneza boma mwenyewe na mwanamke anaweza karibu boma mwenyewe. Sasa nimekushauri for free bila malipo. Tengeneza boma lako liwe safi in Jesus name.
Amen.
Mwambie kijana wangu nisamee.
Nisamehe.
Amen, Pastor. Pastor, kuna shida nyingine niko nayo. Nasema niko na bibi kwa nyumba lakini niko na mpango za nje wengi sana Pastor. Mungu mmoja sikudanganya.
Mipango
Mpango wa kando niko nazo wengi.
uko nazo wengi.
Wengi sana Pastor.
Hebu sikiliza vile kijana wako analia akirepent kwa Yesu, ako na mipango wa kando. Je, ukimponya huyu anayepoesha hiyo barabara atakuwa na wengi wangapi? Kama saa hii ako na mke wake na analia ako nao wengi, huyu akienda kwao, your son will be killed barabarani. Heri tuponye hii ndoa ipone, abaki na mke wake na Yesu amsamehe, angalau asije akadungwa kisu kwa ndoa ya mtu. What your son is saying is saying from the heart, kwamba natamani mamake aishi kwa boma na elewane na mamake na ndoa yake mama aache ndoa yake ipone. The same way analia ako na mipango wa kando, Mungu niondolee. Na hizo mipango zote wa kando zinahama leo, unabaki na mke wako. Mwanaume kitamatoe machozi, that thing is real. Na amechoka. Don't worry my son. Inaitwa desturi. Kila mwanamke akikufanyia ushafuata. Hello, ushafuata. Unajiuliza ukiketi chini, jamani, hawa wanawake wanakulaje pesa zangu? Desturi. Wamekujua unatoa pesa, wanakuchezea. Kila desturi back to the sender. Na leo hii mafuta niliyotoka nayo Mombasa nitakupa. Hata kama ni mara yako ya kwanza, naomba ubebe mafuta. Ubebe mafuta. Ubebe mafuta. Wewe ni mwana hapa. Na meza ya Bwana. Sukuma mwenzako, ambia usikose wewe. Mwambie usikose meza ya Bwana wewe. Amen.